Kiufupi maandalizi yanaendelea vizuri, wachezaji wako vizuri na kiujumla kwamba kila kitu kimeshafanyika kuelekea mchezo wa kesho, na panapo majaliwa tunaomba Mungu siku ya kesho ifike salama, basi tukafanya vizuri katika mchezo wetu wa kesho.
Swali kwa mwalimu.
Mnashikilia rekodi ya kuwafunga vigogo katika uwanja wa Sokoine. Nini ambacho mmejipanga kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Yanga ambao hawajafungwa mpaka hivi sasa?
Kwa upande wetu kwamba tunachukulia kila mechi ni fainali kwa sababu tumetoka kucheza mechi nje ya away na Ruvu, tumepata matokeo mazuri. Kwa hiyo hatuchagui kwamba huyu ni Simba, Yanga au timu gani, tunacheza tukiwa kama Mbeya City. Kwa hiyo kila mechi kwetu ni mechi sawa na mechi nyingine. Kwa hiyo tunaenda kesho kupambana, kesho tunapata pointi tatu, iwe Yanga iwe nani. Japokuwa tunasema kwamba tunaheshimu Yanga sababu ni timu kubwa, bingwa wa nchi, lakini tunaenda kupambana tukahakikisha tunapata pointi tatu muhimu.
Swali la pili.
Da Young Africa tayari washatangaza ubingwa na nyie hamjawahi kuwa wadhaifu moja kwa moja mpaka Sokoine.
Yep.
Mnauzungumziaje mchezo wa kesho ambao mnakutana na mabingwa ambao kuja kutangazia ubingwa kwenu?
Mechi itakuwa ngumu kwa sababu Yanga ni timu nzuri, lakini tayari kwa mabingwa hawajakuja kutangazia ubingwa kwetu, shatangaza ubingwa wakiwa huko walipotoka. Lakini tunasema kwamba wanakuja kukabidhiwa kombe lao hapa, lakini tunasema kwamba sisi kama Mbeya City hatuwezi kubali kupoteza mchezo wa kesho. Haiwezekani wakachukua ubingwa wakapewa kombe lao hapa wakaondoka na wakapata matokeo kutoka kwenye timu yetu. Kwa hiyo tunasema kwamba mechi ya kesho kwa upande wa Mbeya City watarajia kwamba watakutana na upinzani wa hali ya juu na wawe tayari kwa kila kitu kitakachotokea siku ya kesho.
Swali la tatu.
Kocha, utakubaliana na mimi kwamba bado hampo katika nafasi nzuri katika misimamo ya ligi, na hizi mechi za mwisho ndo kama mkipata ushindi zinaweza zikawaweka kidogo katika nafasi nzuri katika msimamo. Je, mechi ya kesho wewe unataka ushindi na yule mwenzio anataka atangaze ubingwa akiwa ushindi na akiwa na ile rekodi yako ya still unbeaten. Unaweza ukaona ugumu wa mchezo gani, mchezo utakuwa na ugumu kiasi gani hapa?
Ni kweli mchezo utakuwa mgumu kwa sababu tuko katika nafasi ya sio mbaya sana kusema kweli, tuko katika nafasi mbaya kwa sababu kutoka kwenye pressure ile ya kushuka daraja, tuko katika nafasi nzuri ya kuweza kukaa kwenye ile nafasi nzuri za juu. Kwa upande wetu kwanza pressure haipo kubwa sana kama kwa wenzetu, kwa sababu wenzetu wanataka kuendeleza rekodi yao unbeaten, lakini kwa upande wetu sisi tutakuwa tumerelax kwa sababu tuko katika nafasi ambayo sio mbaya sana. Lakini yote kwa yote nasema kwamba mchezo utakuwa mgumu, lakini kwa upande wetu tumejiandaa vizuri kuondoka na pointi tatu siku ya kesho.
Bonus question. Hamna.
Kwa upande wetu ni kwamba kuna mchezaji mmoja ambaye anatumikia katika za njano ni Juma Rizio, ndio ambaye atakosekana mchezo wa kesho. Walibaki wengine wote wako vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Asante sana mwalimu.